Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni mwenye umri wa miaka 80 amethibitisha kuwa atawania tena urais kwa muhula wa saba kupitia chama chake cha NRM kilichoko madarakani tangu mwaka 1986. Hatua hii imezua mjadala mkali, wakosoaji wakimtuhumu kwa kushikilia madaraka kwa muda mrefu, huku wafuasi wake wakimtaja kama kiongozi mwenye maono ya kuendelea kuongoza taifa. Haya yanajiri wakati idadi kubwa ya wapiga kura nchini humo ambao ni vijana wakiwa wamezaliwa na kukua bila kumjua rais mwingine zaidi ya Yoweri Museveni. Roncliffe Odit anaeleza zaidi.
Huu ni wakati Rais Yoweri Kaguta Museveni alipofika katika makao makuu ya chama tawala NRM kuomba muhula mwingine wa urais kwa mara ya saba. Museveni mwenye umri wa miaka 80 amechukua fomu ya kugombea tena urais kupitia chama tawala National Resistance Movement NRM ambacho kimekuwa madarakani tangu vuguvugu la National Resistance Army lililomleta madarakani mwaka 1986 kama kiongozi wa waasi. Ni hatua iliyoibua maswali mengi huku wakosoaji wake wakimkashifu kwa kutotaka kuachia madaraka. Mmoja wao ni aliyekuwa wakati mmoja waziri katika serikali yake na mshauri wake mkuu Francis Babu.
Sote tumemwambia msije kudanganywa, lakini yeye bado anang'ang'ania. Anang'ang'ania kwa sababu anafikiria ana plani fulani, lakini hiyo plani haina nafasi na inaweza kumpa mtu mwingine akaichukua mbele.
Zaidi ya asilimia 78 ya raia wote wa Uganda wana umri wa chini ya miaka 35. Hii ina maana kwamba zaidi ya watu milioni 40 kati ya watu milioni 50 wa Uganda walizaliwa Museveni akiwa madarakani na hawajawahi kumjua rais mwingine yoyote mbali na Museveni, na huenda wakaendelea kumjua yeye tu.
Sasa nataka tutafute watu. Kuna Youth League, kuna Women's League, kuna Entrepreneurs League, kuna ligi ya PWD. Hizo ligi zote hazitupi mtu na.
Miaka ya nyuma Museveni mwenyewe aliwahi kuwakosoa viongozi wa Afrika kwa kukatalia madarakani kwa muda mrefu, lakini mara tu baada ya bunge la Uganda kuondoa kikomo cha umri wa kugombea urais, bas sasa Museveni haonekani kuwa na nia yoyote ya kubanduka madarakani.
Iko na watu wengi sana wanaweza kukaa kwa hiyo siti yake kwa chama cha NRM na sisi wa upinzani. Hivyo basi maneno ya tamaa, watu wanataka kukua kwa governance kama kufa. Tunawaomba wakuwe na spirit ya succession.
Kwa sasa macho yote yataelekezwa Jumatatu ya Januari 12 mwaka ujao 2026, wakati ambapo zaidi ya wapiga kura milioni 20 wataelekea katika debe kuwachagua viongozi wao.
Na nchini Tanzania, kampeni za uchaguzi mkuu wa taifa hilo uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu zinaanza rasmi hii leo. Chama cha Mapinduzi CCM kinazindua kampeni zake katika jiji kuu la kibiashara Dar es Salaam. Sasa mgombea wake wa urais Samia Suluhu Hassan anawania kuchaguliwa kwa mara ya kwanza kwenye nafasi hiyo baada ya kupanda kutoka makamu wa rais Machi mwaka 2021 kufuatia kifo cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli. Kuangazia kampeni hizo kwa kina, awali nimezungumza na mwanasiasa mkongwe Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed na mchambuzi wa siasa za Tanzania na za kimataifa Bwana Mohamed Issa.
Kwanza niseme tu tumshukuru Mwenyezi Mungu, angalau kila kipindi cha mitano tunafanya uchaguzi pamoja na kasoro ambazo zimejitokeza hapa na pale, lakini at least ile program ya miaka mitano mitano ina jambo moja la kuheshimika sana. Pili, tunatarajia kwamba baada ya rais kutangaza zile R4 na kuanzisha kikosi kazi hapo nyuma, wananchi wanategemea sana uchaguzi ambao wa uhuru, haki na wazi na ambao utawapa fursa ya kuchagua na kuchaguliwa.
Kampeni za mwaka huu zitakuwa kidogo tofauti, au tuseme zitakuwa tofauti sana, kwa sababu katika miaka iliyopita palikuwa wazi na Chama cha Mapinduzi na nguvu zake na haiba yake mbele ya wapiga kura, lakini kulikuwa pia na vyama ambavyo vimejikita, vina miaka na uzoefu wa miaka na mikaka wanasema kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo ushindani ulikuwa ni wa karibu sana, ingawa mara zote imeshinda Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka huu kwa kule kuwa Chadema wamejiondoa katika mchakato huu, na pia tumeshuhudia Chadema hiyo hiyo ikimeguka na kwenda wengine Chaumma, na tumeshuhudia aliyekuwa mgombea aliyoteuliwa na chama cha ACT Wazalendo kwamba hatokuwepo katika kinyang'anyiro hiki. Unaona ni uchaguzi ambao utakuwa tofauti sana na chaguzi nyingine zote zilizotangulia.
Na jinsi alivyosema Bwana Mohamed Issa, unadhani vile ametaja Luhaga Mpina aliyenguliwa kabla Chadema kususia uchaguzi, vipi hili sasa tukiangazia swala la demokrasia, unadhani litakuwa na athari zipi kwa demokrasia ya Tanzania?
Kweli kila mgombea ana mto wake. Tunakumbuka huko nyuma hata Lowassa Chadema kaenda Chadema, ulikuwa tofauti. Pia alitegemea watu kwamba kama Tundu Lissu atakuwepo hali itakuwa tofauti, lakini jambo moja la msingi ambalo ni la kuzingatia ni udhaifu wa vyama vya upinzani vyenyewe. Nafikiri hili ndo pahala ambapo ningetegemea sana, kwa sababu mnaposhindana kila mmoja anatafuta nafasi ya kumuondoa ulingo wa mapambano. Yapo matatizo ambayo ndani ya vyama vya siasa yatakitaka kuyatatua wenyewe, kama wenzetu wanaofanya CCM, chama kikubwa wanajitahidi wenyewe kuvumilia, hata akifukuzana mmoja wawili, lakini wao chama ni kikubwa na mziki mikubwa, miaka mingi wameweka kwa sasa, wanatumia weakness kufanya vyama vyetu vya upinzani dhaifu. Kwa hivyo ni wakati mwafaka vyama kuungana, kuwe na vyama vichache.
Vile alivyotaja Mheshimiwa Bwana Mohamed Issa, chama tawala CCM kimekuwa madarakani tangu mwaka 1977. Ilikuwa ni tano kwa Tanzania bara na ASP kwa Zanzibar. Lakini unadhani je, ni masuala gani ya msingi ambayo wanajivunia CCM na wanaweza kuwashawishi wapiga kura kuwachagua tena?
Suala la amani na utulivu na utangamano wa kitaifa pamoja na matatizo na changamoto zinazotokea hapa na pale, hasa nyakati za uchaguzi. Lakini tuseme kwamba ukilinganisha na nchi nyingine, ile kuwa Tanzania ni nchi iliyodumu katika amani, utulivu na mshikamano au utangamano wa kitaifa, hili ni jambo kubwa kuliko yote.
Nakubaliana na Bwana Mohamed Issa
kabisa kabisa. Nimezoea sana sifa ya kuwa na chama ambacho kinatatua migogoro yao wenyewe ndani, na pale hata wanapochukua hatua wana maelezo sahihi ya kuambia wananchi kwa nini wamechukua hatua hizo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni rasilimali ambazo wanazo Tanzania muda mrefu, na zenyewe zinasaidia kujenga taasisi yao vizuri zaidi. Lakini tatu ni ule mshikamano walionao ndani ya chama chao. Hata kama kuna difference, wanapomwelekea adui wanasema pambane na adui kwanza, halafu tuangalie. Tofauti na vyama vya upinzani ambapo wao wanachukulia adui basi ni adui na kila mtu ni adui, na maana hiyo hamwezi kubaki salama. Alafu wako wengi, alafu mara hii wamefanya sensa watu 12 milioni wanachama wao. Dhahiri tayari wameanza na mtaji mkubwa sana wa kisiasa kuliko vyama vingine vya kisiasa. Kwa hiyo ni pamoja na kwamba wamejitahidi, mara hii wametoa rasilimali za magari, wamewapa wagombea urais, lakini bado nguvu ya CCM ni kubwa, rasilimali walizonazo ni kubwa sana. Kuna kazi kubwa ya upinzani kufanya ili kuingia katika ushindani wa Tanzania.
Tuangazie sasa swala la vijana. Takwimu, kuna wapiga kura wengi sana vijana, wengi wakiwa wamezaliwa baada ya kurejeshwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Sasa unadhani Bwana Mohamed Issa, kwa hali halisi ilivyo, wanayo fursa ya kuchagua kwa uhuru na utashi wao?
Ninachokiona kwa upande wa vijana katika nchi ya Tanzania, kutokana na changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mfumo wa siasa, mfumo wa uchaguzi, vijana wengi ni kama vile wamekata tamaa kwamba tukijihusisha na mambo ya siasa, hasa katika siasa za vyama vya upinzani, hatima yake itakuwa pengine kukamatwa, kutiwa ndani na misukosuko mbalimbali, kutokana na sera zenyewe zilivyo. Baadhi ya vyama ni tunaweza tukasema ni vya uvuguvugu au vyama ambavyo vina misimamo inaelekea kuwa mikali kiasi kwamba vyombo vya dola vinalazimika kuchukua hatua. Kishaona vijana wanaona wenzetu wengine wamekamatwa au wamekuwa maandamano na vurugu na nini, wengi wa vijana hasa wa vijijini wanaamua kushughulika na maisha yao. Kwa hivyo kwa kweli ni hasara kubwa kwa taifa unapokuwa na vijana ambao hawavutiki na mfumo wa siasa na kushiriki kwa nguvu sana, ingawa idadi yao ni kubwa sana, na hili ukiliangalia linapunguza hata idadi ya wapiga kura kwa kiwango kikubwa mno, tofauti na walioko kwenye Chama cha Mapinduzi. Huko wanapata fursa mbalimbali. Wengine walianza kuanzia chipukizi, wamekwenda leo ni viongozi wakubwa, wakuu wa mikoa, wengine wameenda kuwa mawaziri. Kwa hivyo utaona kuna tofauti kati ya vijana walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi na vijana walioko nje ya Chama cha Mapinduzi, ima wako kwenye vyama vya siasa au hawapo katika vyama vya siasa. Walioko nje ya Chama cha Mapinduzi, hata ule mvuto wa kusema wajishughulishe sana na siasa kwa sasa umekwenda kama vile unapotea kabisa.
Mheshimiwa, acha tukimalizia tu tuangazie tume ya uchaguzi. Sasa ilibadilishwa jina kisheria na kuitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Je, kwa maoni yako unadhani ni kwa kiwango gani neno hilo huru linaakisi uhuru halisi wa tume hiyo?
Nakumbuka wakati tuko kwenye kikazi tuliweka masharti au kanuni kwa na tume huru ya uchaguzi. Mojawapo ilikuwa ni uhuru wa wale makamishna Kuweza kuomba nafasi na hatimaye kuweza kuteuliwa, utaratibu ambao tumependekeza. Kama utaratibu ule ungefuatwa, lile neno huru kidogo angalau lilikuwa limeleta maana kubwa zaidi. Kwa hivyo si swala tu la kubadilisha sheria, lakini swala vile ule utaratibu wenyewe wa kupatikana wale makamishna, kupatikana kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nafikiri hilo halikuwa limezingatiwa sana. Na la pili, ni serikali imejitahidi kuwapa mali za kazi wanazo wenyewe, na naamini hizo pia angalau kuonekana tume iko huru. Kwa la tatu ni lile takalo, hakuna chombo chochote kitakakuwa na uhuru wa kuingilia tume ya uchaguzi. Kama likitekelezwa vizuri itawezekana. La nne ni swala zima la wafanyakazi, tegemea kwa tume itakuwa na watu wake core people katika taasisi mbalimbali ya kufanya kazi katika tume. Kwa hivyo serikali imejitahidi upande mmoja, lakini nasema upande pili yale mambo mengine ya msingi pia yameachwa.
Mimi ninachoona kwamba sheria ya usajili wa vyama vya siasa ina mapungufu kiasi kwamba sasa hivi inakwenda kusababisha migogoro kama hii uliotokea ya tume ofisi ya msajili kutangaza kwamba uteuzi wa Luhaga Mpina kwenye chama cha ACT Wazalendo hauko sawa. Sheria hiyo kwenye kifungu cha 4(5)(b) ambacho kinahusu majukumu wakati wa uchaguzi kinasema tu kwamba kufuatilia uteuzi wa wagombea ndani ya vyama vya siasa, lakini haielezi kufuatilia huko. Kwa mfano, wakikuta haiko sawa, ofisi ya msajili wa vyama ifanye nini? Itoe pingamizi, ipeleke mahakamani au ifanyeje? Hakuna. Kwa hiyo sasa hivi unakuta yanachukuliwa maamuzi ambayo yanaonyesha wazi kama vile kwamba ofisi ya msajili inaonea vyama vya upinzani. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, tuna sheria ya ofisi ya msajili ambayo ina mapungufu makubwa, ingetakiwa ifanyiwe marekebisho pia.